Mtazamaji, tutoke Mlima Kenya sasa tuelekee Bonde la Ufa ambapo walimsifia hayati Raila Odinga wakisema kwamba yeye ni mtetezi wa demokrasia na mpenda amani aliyeweka amani ya nchi mbele ya azma zake za kisiasa. Kutoka Nakuru hadi Uasin Gishu, mhariri wetu wa NTV Bridget Ngana anatupa taswira ya huzuni iliyogubika kanda ya bonde ya Ufa.
Huko kaunti ya Uasin Gishu hali ilikuwa ni majonzi na nduru wakazi walipofika kwenye barabara kuu ya Uganda jijini Eldoret kuomboleza.
Wakati baba alileta mambo ya devolution, hapo ndio mara ya kwanza kukumbuka Mheshimiwa Raila Odinga na kutetea wananchi, hasa wananchi wa chini.
The spirit of Raila has just been born. The spirit of freedom has just been born. Baba, we want to promise you from wherever you are resting, may your soul rest in perfect power. Long live Raila, long live!
Viongozi wa chama cha ODM kaskazini mwa bonde la Ufa wakisema nchi imepoteza kiongozi aliyetetea uhuru wa vyama vya kisiasa na demokrasia.
You know, the role Odinga played in this country is a very key role in the reform agenda we all enjoy in this country. We have a new constitution, courtesy of Raila, and the democratic space was widened by his efforts.
We have lost a great icon. He was a great Democrat, a nationalist, and also a Pan-Africanist.
Hali ilikuwa ile ile pale wakazi wa Nakuru kwa nduru na majonzi walimiminika jijini baada ya taarifa ya kifo cha Raila Odinga kusambaa kwa mitandao ya kijamii. Wengine pia wakifuatilia yaliyojiri kwa runinga hizi zilizopeperusha taarifa za NTV mubashara kuonyesha hali ilivyo, Wakenya wakiomboleza, wakazi wakitoa rambirambi zao.
Baba was our hero. Sincerely, tume lose a very important person in this country. Nimewasha hii candle kukumbuka baba.
Hakika tumepotelewa na kiongozi shupavu, kiongozi ambaye haogopi, kiongozi ambaye alitetea wanyonge na ambaye alifanya hata katiba iweze kubadilishwa kwa kuwa na msimamo. Sisi kama Wakenya, sisi wote hakika tumefiwa kama Wakenya.
Naweza omba tu kwa Ruto, watu ni wa baba, unahitaji kiti ingine, ulete Wakenya pamoja, tusahau baba wenye alikuwa uzuri wake.
Viongozi wa ODM hapa Nakuru wakisema walikuzwa kisiasa na hayati Raila Odinga.
Baba namkumbuka baba kama mimi kama MCA kwa kuleta devolution. The devolution ambayo tuko nayo hizi macounties 47 ni juhudi za mzee ambaye yupo. Na pia freedom of speech. Baba amepigania uhuru na kuhakikisha kwamba kila mmoja anaweza jieleza bila kufinywa na bila kuogopa jambo lingine lolote.
Lakini alikuwa ameweka nchi mbele kuliko mtu yoyote. Amefanya nimeamini kwamba hata maadui zako unaweza fanya nao kazi ukiwa na imani na kama unapenda nchi yako.
Mimi kama youth naweza himiza youths wenzangu, baba ameenda, lakini chama iko imara. Na Nakuru County tutasimama kidete na tutaensure kila mahali chama yetu itakuwa.
Na kutoka hapa kaunti ya Nakuru ambapo hayati Raila Odinga alisema ndiyo roho ya nchi hii kisiasa, tutaendelea kusema makiwa kwa familia yake na pia kwa nchi nzima kutokana na pigo hili ambalo sisi sote tumeweza kupigwa na butwaa, na pia tunaenda kuendelea kukubali, kwani kifo hakina huruma.